Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi ya kuja mbele zako kwa ibada. Ni fupi, lakini ibada fupi yenye nia kuwasogeza watoto wako karibu na kiti chako cha enzi. Nakushukuru kwamba wewe ni mfalme wetu, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Na ni katika Kristo Yesu tumelitukuza jina lako, maana tumenyenyekeza mioyo yetu tukafundishwa na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, amen. Somo lililopita, somo la ufalme wa Mungu uko hapa duniani, tuliona jinsi ambavyo ni muhimu kuwa na tabia za ufalme kwenye maisha yetu. Japo tuligusia kwa kidogo, leo nataka tusisitizie jinsi ya kujichukua tukiwa tumeanza kuonja kuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo ambacho jana tulikisoma, nataka leo tukae hapa kwenye kitabu cha Mathayo tena kama sehemu ya kufikiria kama Yesu anavyofikiria. Tutasema pia mkwamo ule ambao unatokana na miili yetu tunapokuwa tuko ndani ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Nasoma Biblia kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 44 na la 45. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua ya haki, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Ukisoma fungu hili la 44, kama we ni expositor, bila kusoma mawazo ya mtu mwingine, ukiwa umejikita kabisa kwenye teolojia ya ufalme wa Mungu kama tulivyosoma kwenye Mathayo 4 fungu la 17, na hii tukasoma kwenye Danieli sura ya 7 fungu la 13 na 14, unaona wazi ya kwamba Mungu amejitambulisha kama mfalme. Na Mungu anapokuwa amejitambulisha kama mfalme, anataka sisi watoto wake tujichukue kama wafalme wa hapa duniani, maana yeye ni Baba yetu wa mbinguni naye ndiye mfalme wa mbinguni. Lakini tulisoma kwenye somo lingine huko nyuma kwamba mwanadamu alikosa haki ya Mungu kwenye bustani ya Edeni. Kwenye Mwanzo sura ya 3 fungu la 9 la 10 tunamwona mwanadamu akiwa anatafutwa na Mungu. Fungu la 9 Mungu anamtembelea Adamu. Fungu la 10 namuuliza uko wapi? Na inaonekana Adamu amejificha kwa sababu amekula tunda la mti aliyokatazwa asile. Kwa kuwa Mungu alikuwa ameondoa utakatifu wake kwa Adamu, manake ni Adamu akaangukia kwenye grupu la watu waovu. Na Mungu akampenda Adamu, hakumfukuza. Lakini shetani alimwadhibu. Adamu hakuadhibiwa. Adamu alisogezwa karibu na Mungu, shetani akaadhibiwa. Kwa hiyo tunaposoma fungu linalosema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni, unagundua Mungu anampenda mtu mdhambi, lakini hapatani na roho ya dhambi iliyoko ndani yake. Kwa hiyo Paulo akaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5 fungu la 5, mtu ambaye anafanya matendo maovu kwenye kusanyiko la watakatifu, maana Waebrania Sura 10 fungu la 24 na 25, hasa fungu la 25 anasisitizia watu wakutane, maana kuna desturi ya kukutana, kwa Kigiriki inaita koinonia, watu wakutane. Lakini Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5 fungu la 5, mtu anayefanya vitu visivyolingana na kusudi la kukaa kwenye ufalme wa Mungu, mnatakiwa mumkabidhi kwa shetani ili mwili wake uteswe, alafu roho yake itaokoka. Kwa hiyo hapa kuna kitu cha kiteolojia kigumu kidogo. Maana Paulo anafundisha kwenye Waefeso, maana kupigana kwetu, vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Kwa hiyo vita ni vya kiroho. Ina maana mtu aliye mbaya kimsingi sio yeye aliye mbaya, ni kwamba roho yake yeye ameuza kwa shetani. Na ukisoma kwenye Kigiriki, Biblia ya Kigiriki, Greek New Testament, inasema roho, haitumii neno psyche. Inaweza ambayo wakati mwingine Biblia inalitumia neno hilo interchangeably, inatumia neno hilo kwa kubadilishana, lakini imetuma neno pneuma, ambayo pneuma maana yake ni roho. Ile roho inayomuumba yule mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vinafanywa na watu wa ufalme wa shetani yuko corrupted, ndio maana matokeo yake yanaonekana kwenye mwili. Mtu huyo unaweza ukampenda kwa kumwombea tu, lakini huwezi kumfanya kuwa rafiki yako. Hapa ni mahali pagumu sana, na watu wengi wanadhani ni kitu kirahisi. Ni kitu kirahisi kutamka mdomoni kinadharia, lakini Paulo ametamka kabisa, na ndiye mwalimu wa teolojia ya wokovu. Mtu ambaye ni mbaya, kilicho kibaya ndani yake ni roho yake mbaya, yaani ana roho ya shetani. Maanake kuna falme mbili tu, ama ufalme wa Mungu ambao Yesu ameufundisha kwenye Mathayo sura ya 4 fungu la 17, na akasema metanoia, geukeni, geuzeni mioyo yenu ili muingie kwenye ufalme wa Mungu, muingie kwenye ufalme wa mbinguni, geuzeni. Sasa ukiwa mtu yuko ndani ya ufalme wa Mungu lakini anafanya vitu vya ufalme wa shetani, Paulo anasema mfukuzeni, mfukuzeni asiwe sehemu ya kusanyiko takatifu. Kwa nini? Hivyo vitu anavyofanya vinakuwa ni bad influence, inakuwa ni anaeneza silika ya ufalme wa shetani akiwa ndani ya kusanyiko takatifu la watu wa Mungu. Kwa hiyo mtu kama huyo Yesu anasema mpendeni, na hakutumia neno fileo, umpende kama unavyompenda kaka yako. Hapana, alitumia neno agapei, manake umpende kama Mungu anavyopenda. Na Mungu peke yake ana roho ambayo haina grudge, ana roho ambayo haijutii chochote. Mungu hana ego, Mungu hana kitu chochote anachoshindana nacho, kwa sababu yuko sovereign. Yeye ni mkubwa na ni mkubwa tena mwenye haki. Kwa hiyo mtu ambaye mnasali naye lakini anafanya matendo ya ufalme wa shetani anatakiwa afukuzwe. Ukimfukuza manake huwezi kukaa karibu naye, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni rafiki yako, lakini anafanya mambo ya ufalme wa shetani, huwezi kumsogeza karibu na unamfukuza mbali. Na umfukuzi mbali kwa sababu unamchukia? Hapana, kwa sababu unachukia roho ya shetani inayokaa ndani yake. Kwa hiyo unachofanya ni kumpenda kwa kumwombea, lakini sio kukaa karibu naye, kwa sababu ukikaa karibu naye atakuathiri. Ndio maana Torati inasema mkemee ndugu yako. Ukisoma kwa Kiebrania kama jirani, lakini unajua jirani wa Naftali ni Rubeni, jirani wa Lawi ni Dani, jirani wa Isakari ni Zebuloni. Kwa hiyo mkemee ndugu yako hadharani ili usishiriki dhambi zake. Kwa nini lazima mkemee hadharani usishiriki dhambi zake? Kwa sababu dhambi ni ufalme wa shetani. Ukimkemea umejitenga kati ya ufalme wa shetani Na umemaintain tabia za ufalme wa nuru. Kwa hiyo somo letu la jioni ya leo ni somo la utakaso, somo la kuitunza imani, ili tuthibitishe ya kwamba ufalme wa Mungu uko duniani unafanya kazi. Lazima umkemee ndugu yako hadharani ili dhambi yake iwe wazi, usishiriki makosa yake. Alafu lazima afukuzwe mtu wa namna hiyo kwenye kusanyiko la watakatifu. Maana akikaa katikati ya kusanyiko la watakatifu atakuwa ni bad influence, atakuwa anaeleza ufalme wa shetani kwenye ufalme wa Mungu. Nataka hili somo lieleweke vizuri, kwa sababu watu wakifika kwenye makanisa watasema Mungu ameshatusamea wote, tunatakiwa tupendane, tukae pamoja. Mtalichafua kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu likichafuliwa, ndo unakuta tuna Wakristo hewa. Wakristo ni zaidi ya 30% duniani na hakionekani chochote kinachoonyesha kwamba Ukristo upo. Kwa sababu Ukristo unataka yaani shetani ameliharibu kanisa, anataka mahubiri mepesi, malaini ya kuwafanya watu wajisikie vizuri. Watu wabaya waambiwe hakuna neno, kila kitu kiko sawa. Huo sio Ukristo. Huo ni upagani, huo ni ufalme wa shetani ulioko ndani ya kanisa. Kwa watu wabaya lazima waambiwe ubaya wao na wafukuzwe kanisani, ili kanisa libakie na influence ya ufalme wa Mungu ulioko hapa duniani. Najua shida inakuwa wapi kinafanya watu wapende kuwatunza watu kanisani. Ni kwa sababu wanaamini utakaso ni kazi ya Mungu. Lakini Mungu ikiwa ni kazi yake mwenyewe kutakasa watu wake, ameliachia kanisa jukumu hilo la utakaso, ya kwamba mwapendeni adui zenu, mwombee wanaowaudhi, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Mtoto wa Baba aliye mbinguni ni Yesu, naye ni mpatanishi. Akasema kwenye Mathayo 5 hiyo hiyo, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ukiwapenda adui zako, unakuwa mtoto wa Baba aliye mbinguni katika mithili ya Yesu, kwa kuwapenda na kuwasogeza karibu. Lakini usisahau, Yesu alipoingia hekaluni alipindua meza za wabadilisha fedha, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa hiyo kitu muhimu ni sala, sio kitu kingine. Katika Ukristo kitu nambari moja ni sala. Maanake sala peke yake ndio inayofungua moyo wa mtu kumkaribisha Roho Mtakatifu aje ndani ili alete sifa za Mungu duniani kwenye maisha ya muumini. Tuombe. Ninakushukuru Baba mbinguni kwa somo hili fupi, lakini linatosha kumwokoa mtu mmoja na kumsogeza karibu na kiti chako cha rehema, akinyenyekeza moyo wake na kumruhusu Roho Mtakatifu aingie, maana silika yako ni moja. Unasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja na mimi. Ni kwa sababu kile chakula yule anayefungua mlango atakachokula, wewe ndio unakuja nacho. Kwa hiyo sasa na kuja mbele zako kukuomba, yeyote atakayefungua moyo wake kuruhusu somo hili limfikie na kuomba uingie kwake, umletee sifa za chakula cha mbinguni, naye akashiriki utakatifu wako. Maana nimekuomba katika jina la Yesu, amen.